SDA ya sekondari msingi Narok imegubikwa na simanzi baada ya mwanafunzi wa gredi ya 9 mwenye umri wa miaka 14 kuuliwa kwa njia tata usiku wa Jumamosi. Wazazi na wakazi wa Narok wanataka uchunguzi wa mauaji hayo kuharakishwa. Mwanahabari wetu Juliet Kimwe anaeleza kwa undani.
Ni kisa kinachowaacha wakazi wa kaunti ya Narok na huzuni huku wingu la simanzi likiwatandia. Hali hii inatokana na kisa cha mwanafunzi mmoja wa miaka 14 wa shule ya sekondari msingi ya Narok Adventist kuuliwa kwa njia tata akiwa shuleni, huku damu ikionekana kutapakaa katika choo cha wavulana na sehemu nyingine za bweni, jambo ambalo limewafanya wakazi waliojawa na hasira kuvamia na kuteketeza bweni la shule.
Tumehuzunika, tumejaribu kujadiliana hapa tukakosa jibu ya hii jambo mpaka tukaona wacha tuandamane.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, mwili wa kijana huyo ulipatikana kitandani kwenye bweni la wavulana ukiwa na jeraha kubwa shingoni na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Narok ambapo alifariki alipokuwa akipokea matibabu.
Wanapeleka mtoto kwa choo, wanachinja kama kuku, wanatoa kwa choo, wanasungusa nyuma ya kanisa, ndio wakapeleka kwa domu. Na kitu ingine, walimtoa acha hapa kwa shule bila kuripoti serikali, ndio wakapeleka mochari. Hiyo tu ndio ninataka watu waambie.
Esther Mpaka ambaye ni jirani wa familia ya marehemu anaeleza masikitiko ya kifo hiki na kutaka wahusika kuchukuliwa hatua, huku Wilfred Kilemi akisisitiza kuwa ukosefu wa usalama ndio chanzo cha kifo hiki.
Huyu mtoto wetu tumejua ako shule, ako salama, lakini imekuwa ni kushangaa sana, maana tunaitiwa asubuhi kwamba mtoto ameaga na hatujui kwa njia ameaga ni yenye ni tatanishi kabisa. Tumefika huko moja kuangalia mtoto amekatwa shingo, walimu wenyewe ndio wamempeleka mpaka huko mochari, wamehepa, hatujaelewa chenye kinaendelea.
Kusema ukweli, security haina hii shule kabisa. Watoto wanafaa kukua boarding, kwa sababu ukiangalia, ukitoka hapo kwa gate uangalie compound mzima jinsi mazingira iko, haifai watoto wetu wadogo wanakaa hii shule. Hakuna lights, hakuna security ya kutosha. So kitu ambacho tunataka hii shule ifungwe.
Kwa upande wa Purity Munke, mkazi wa eneo hilo, anaeleza jinsi alivyomjua marehemu kama rafiki wa karibu na mwenye heshima, huku akieleza kuwa alikuwa naye siku moja kabla ya tukio hilo.
Na huyo mtoto mimi jana nilikuwa na yeye personally na nikaongea na yeye, ni mtoto ananipenda. So nikaongea naye na tukaachana. So wakati nimepata hiyo ripoti, nimekimbia nikasikia mtoto ashaaga, nikaenda mochari, nimeenda tumefunguliwa, nimemuona amekatwa shingo mpaka ile nyama ya ndani imetokea.
Akithibitisha tukio hili, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Narok John Momanyi amesema kuwa tayari wamemkamata mshukiwa mmoja ambaye atasaidia kwa uchunguzi zaidi na kuwasihi wakazi kutochukua sheria mikononi.
We want to take this opportunity to convey our message of condolences to the bereaved family. In addition, we want to confirm that indeed we have one suspect in our custody and the suspect will be arraigned in court. The matter is still under investigation and we believe that the law will take its course. We also want to ask the members of the public to maintain calm even as the issue is being investigated.
Kwa sasa familia na jamii imesalia na hofu kubwa, huku maswali kuu yakisalia: je, waliohusika ni nani na kwa nini maisha ya kijana mdogo kukatizwa kwa njia ya kinyama?
Sasa kitu tunajiuliza namna gani na ni kwa nini mtoto amekosea nani? Kwa nini mtoto aambukizwe hatia si yake?
Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.